Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, karibuni. Mimi naitwa Baby Mama. Asante kwa support yenu. Leo pia tuna mafuta Pea Coconut, mafuta halisi ya nazi, mafuta ambayo unaweza kutumia kwenye seksi wakati ambao unafanya mapenzi, pengine unaweza kutafuta kilainishi, basi haya ni mafuta mazuri sana, lakini unaweza kupaka tu kawaida kwenye ngozi, unaweza kupaka pia kwa mtoto mchanga mdogo, watoto wanaenda shule, ili ngozi yao iweze kuvutia. Hayana madhara yoyote, ndio maana nimesema hata watoto wadogo unaweza ukayapaka. Ni mafuta halisi ya nazi. Unaweza kunitafuta kwenye namba 06 78 19 38 28 kwa ajili ya mafuta tu na si menginewe. Sasa leo nataka tuongelee sehemu mbalimbali za kufanya mapenzi, kwa sababu watu tumekalili mapenzi yanafanywa kitandani tu. Wapendwa, kuna sehemu nyingi ambazo mtu unaweza kuzitumia unapohitaji kwenda kufanya tendo la ndoa. Kuna sehemu tofauti tofauti, kuna sehemu ambazo unaweza kwenda kufanya ukashangaa unapata raha zaidi kuliko hata kitandani. Utamaduni wa kitandani saa zingine, hebu tujaribu kuutoa, tujaribu kuona kwamba kuna sehemu zingine, kuna kwa mfano bafuni, mnapoenda pale kuoga, kuogeshana, unaweza kawa umeenda pale kuogeshana, lakini sasa unaweza mkajisikia mnajikuta mnatamani kufanya, sio mpaka mrudi kitandani. Na bafuni kuna staili mbili tu nafikiri, ni kuinama na kumnyanyua mtu kwa mpagata za hapa, yani mpagatie hapa. Ni staili hizi ambazo ndizo zinatumika sana bafuni, yani staili za mpagatano au kuinama kushikilia bandola bafuni kule. Hii pia ni staili nzuri na ndio sehemu nzuri zaidi ya kwenda kufanya mapenzi, sio mpaka urudi kitandani eti ukafanya mapenzi wakati hamu umesikia bafuni. Unaweza kumalizia huko huko. Lakini kitu kingine ambacho au sehemu nyingine ambayo ni nzuri, unaweza kufanya pia kwenye sofa. Kama chumba chenu kimewekwa sofa, unaweza pia ukafanyia kwenye sofa. Staili ambayo inapendeza sana unapokuwa pale ni kuinama au kushikilia sofa ukiwa umeinama, au mwanaume kukaa na ukamkalia tu kwa juu taratibu. Hiyo pia itanoga sana mnapokuwa kwenye sofa. Ni ubunifu huo. Endapo unahitaji mapenzi, basi kila siku tuende kitandani, hapana. Unaweza kumweka hapo kwenye sofa na mkafanya. Lakini wengine wanakuwa wana viti vile. Kwa hiyo mwanamke anaweza akakaa kwenye kiti, akishakaa kwenye kiti, mwanaume anaweza kutumia hiyo staili pia yeye kukaa na ukamfuata kwa nyuma na ukasikia tu kazi kaendelea kama kawaida, na msipate chochote kile ambacho kitakuwa kiko tofauti. Mtapata raha zile zile kama mko kitandani, tena zaidi ya zile. Lakini kitu kingine cha sehemu zingine, mfano sebleni, kama hapana watoto, hapana wageni, hapana yaani watu hawapitipiti muda, mko wenyewe tu, unaweza kufunga mlango wako na ukampa mume wako ukiwa sebleni. Mnabadilisha tu mazingira. Hii yote ni kuongeza chachu ya mapenzi. Inaeleweka. Lakini hata pia kwenye gari, mfano mko kwenye gari, mnaweza mkalianzisha tu bara lenu, na kwenye gari staili ndio hiyo hiyo ya unaweza kulala kwenye siti za mwisho kule ukawa umelala, au kamkalia tu pale mwenzio taratibu, basi mkaanzisha gurudumu lenu la mapenzi. Lakini sio kwenye daladala, naongelea gari binafsi la mtu binafsi, la mtu na mke wake. Mnajisikia tu kwamba leo tufanye kwenye gari bwana, haya mnafanya. Sio daladala wapendwa, sijaongelea daladala wala sijaongelea taxi hapa. Hapa naongelea magari ya mtu binafsi. Lakini kuna faida za kubadilisha mazingira ya kwenda kufanya mapenzi. Viko mazingira mnabadilisha kwa faida. Mfano, mnapoenda kufanya tofauti na pale, mnapata mzuka zaidi. Kingine, unamsurprise mtu ambaye unaenda kufanya naye tendo. Lakini kitu kingine, unapata raha tofauti tofauti, kwa sababu kwenye kitanda tofauti na kwenye kochi, kwenye kochi tofauti na bafuni. Lakini kitu kingine, unatengeneza kumbukumbu nzuri na mwenzio. Unajua kumwacha mtu si rahisi kama kuna matukio ambayo waga mnayafanyaga pamoja. Mfano, mnaoga pamoja, mnacheza pamoja, Mnaweza mkara pamoja, lakini hata mapenzi mnafanya sehemu tofauti tofauti. Ukikumbuka yule mtu namfahamu mpaka bafuni tukitoka kuoga tunafanya, yule mtu waga tunatembeaga tunacheka. Kwa hiyo unakuta unajenga hiyo mpaka unajikuta unaingia unampenda, au hata mnavyokuja kuachana unashindwa kumsahau, unabaki kumsamehe tu makosa yake na mkaendelea kubaki pamoja. Kwa hiyo kuna faida kama hizo nilizokujuza unapokuwa unafanya mapenzi sehemu tofauti tofauti. Lakini hata kwenye kuoga na mwenzio kuna kitu mnaachiana. Sababu yeye amezoea mfano kukuogesha, amezoea kwamba akienda bafuni uko naye. Sasa siku hata ikitokea mmegombana hampo, akikaa akianza kuvuta picha, sasa yuko hapa namuogesha. Akienda bafuni anaangalia bafu zima, haoni mtu, anajiona yeye tu. Inakuwa ni rahisi kukukumbuka na hata kukusamea pengine makosa yako. Hata saa zingine kuwa anakupenda tu kwa sababu mna mambo mengi mnayashare pamoja. Kwa hiyo lakini kipindi mnafanya hivyo vitu, mwe mnaangalia na mazingira. Kuna hivi vitu vinanoga sana mtu kama ana nyumba yake. Unajua huwezi kufanya mapenzi bafuni kama mmepanga. Mtu mmewekeana foreni, mmepangiana foreni, mandoa yamejipanga hapo, nyinyi hamwezi kufanya mapenzi mkiwa bafuni. Hamwezi kufanya mapenzi mfano kwa sehemu ambayo pengine kuna watoto wanapilika pilika, wanaingia toka nenda rudi sebleni, haiwezekani. Kwa hiyo lazima muwe mnaangalia mazingira, mko wapi, mko sehemu ambayo kweli nafaa kufanya hivi vitu, maanake wanasema hiki kitu ni cha siri sana. Kwa hiyo watu wanafunga na milango kabisa. Sasa huwezi kufanya hiki kitu mbele za watu wengi, huwezi kufanya hiki kitu mpaka mtu mwingine akajua wewe umefanya. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia mazingira huko kote mnakozunguka, kuanzia bafuni, kwenye kiti, kwenye sofa, mnaenda sebuleni, kwa hiyo ni kwenye gari, kuangalia usalama na mazingira ya maeneo hayo. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi nasikia sana joto huku kwetu. Karibuni, nawapenda sana. Naitwa Bei Mama, Instagram Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Karibuni sana. Leo nataka tuongee na wanaume. Wanaume mpo, niwasalimie kwa herufi kubwa kwa sababu ninawamisi au ninawapenda, japo ni kinafiki. Hapana, nawatania. Unajua, niseme hivi, wanaume acheni umalaya. Yaani ninapoongelea kwamba wanaume acheni umalaya, namaanisha kwamba ifike kipindi wanaume tulieni na wake zenu. Naelewa? Acheni mambo ya kuanza kurukaruka kurukaruka. Kuna mambo mengi sana yanatokea kama mtu utashindwa kutulia na mke wako. Sawa, utamchiti pasipo yeye kujua, utamfanyia vitu vingi vya kumuumiza, yeye atakuwa ajui, lakini ipo siku moja Mwenyezi Mungu ataamua kuumbue. Naelewa? Utaficha, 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 siku Mungu akichoka anakuumbua. Si unaeleweka? Lakini punguzeni uongo. Wanaume ni viumbe waongo, waongo, waongo sana tu, unaelewa? Hata sema sisi wanawake ni waongo, hapana, tujipe break. Tuna watu wanaitwa wanaume wanastahili kuvishwa mataji ya uongo kabisa, kwa sababu wanaweza kukutungia stori zao ukaamini, afu usijue kama anaenda kukusaliti, mwisho wa siku akakusaliti afu ukashangaa, si aliniambia hivi. Nina kaubuyu. Yaani nimeongea hivyo kusema wanaume ni waongo kwa sababu nina kaubuyu kangu, nataka nikalete kwenu, nikatamu. Mimi kama nisipotoa huu ubuyu naweza nikapata matatizo ya kukata kaloo kangu ghafla. Sasa cha ajabu unakufa, Mungu anauliza mbona hujatoa kibuyu chako? Ukashangaa unalako jana, mimi nitaenda peponi. Karibuni sana. Sasa kaubuyu kako hivi. Kuna baba mmoja ilitokeaga huko Songea, naelewa? Kuna baba mmoja bwana, yeye alikuwa malaya. Tena si yaani unapoongelea malaya, malaya kweli kweli. Tayari kwenye huo malaya tayari mke wake ashapigana na wanawake zaidi ya wanne kwa ajili ya mume wake. Anaaga labda anaenda kutengeneza kidole cha kupigia mahindi, akifika kule shambani anaita mke wa mtu, unakuta mwanamke wake anafumania. Unaona? Ya nne hiyo ya mwisho hivyo hivyo. Kuna siku unajua mimi nina marafiki wengi na ukizingatia kwamba Songea ndo kwetu, kwa hiyo marafiki ni wengi sana. Sasa nilikuwa nina rafiki yangu. Nakumbuka tulikuwa tuko darasa la sita. Darasa la sita tunaufahamu. Sasa yule rafiki yangu alikuwa anapenda sana kwenda kukaa kwa mamake mdogo. Umeona? Sasa alipokuwa anaenda kukaa kule kwa mamake mdogo, siku moja Siku moja akaniambia twende tukatafute kuni. Alianza kuanzia saa 5 hivi, twende tukatafute kuni. Mimi sisi wengine tunakataa, hapana. Akamwambia mama yake, mama, mimi kile nikilala hapa nahisi kwenda kutafuta tu kuni shambani. Anamwambia mama yake mdogo. Mama yake mdogo akamwambia hapana mwanangu, kuni zipo. Akamwambia mama, twende tukamfuate baba shambani. Kipindi hicho huyo baba yake mdogo ameaga kwamba di. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.